Na hiyo ndiyo kazi ya viongozi ya kusema maneno inahusu watu yao. Tumetoka kwa ile era ilikuwa ya praise and worship, ya kusifu kiongozi na kumdanganya na kumwambia vile watu wamefurahi. Rais William Ruto hataki kusifiwa, anataka kuambiwa mambo ya ukweli ndio atafute suluhisho. Na kwa hivyo hao viongozi wetu wamemweleza rais, na rais ameniagiza niweke mkutano ya watu ya National Irrigation Board, watu ya Tana Water Agency na viongozi wetu wa Kirinyaga, tutafute suluhisho ya Ndia, Mwea na kila pahali. Na hiyo mkutano tutafanya, na Your Excellency tutakupatia report ndio utoe mwelekeo tuweze kusaidia hawa wana Kirinyaga. Niguo andũ aitũ hau nĩ hega. Mimi nashukuru nyinyi. You are ya uongozi wako na wewe kuwa rais wa Kenya ni watu ya Kirinyaga. Kama kuna watu wamejua maana ya uhuru ni watu ya Kirinyaga. Hawa wananchi walikuwa wamekaliwa vibaya sana, walikuwa hawapumui, hata stadium na iko Kirinyaga hawezi tumia. Hao machifu wetu hawa walikuwa wamekaliwa vibaya. Nyinyi machifu, hata nyinyi mmepata uhuru. Na nyinyi machifu wa Kirinyaga, mimi najua vile mmeumia. Tafadhali, serikali ya William Ruto haina mpango yeyote ya kutumia nyinyi kwa mambo ya siasa. Siasa yetu tutapanga wenyewe. Nyinyi machifu sasa mmepata uhuru, mrudi kazi ya kusaidia wananchi na maendeleo. Mambo ya siasa imeisha. Your Excellency, hao machifu ya Kirinyaga wameumia. Iko chifu moja pale Mwea East, location inaitwa Gariama, ni Mkristo. Alimwambia yule jamaa ya Kagio ya kwamba ni ngumu kuuza Azimio. Akapigwa transfer, akapelekwa Nyeri kusafisha choo ya regional commissioner. Si mnajua huyo chief? Si mnajua tumemrudisha kazi? Huyo chief ya Gariama ako hapa, ile ya Mwea East. Ako area hii? Ako wapi? Kuja usalimie rais hapa, kuja usalimie rais. Huyo chief ambaye ni Mkristo, kuja salimia rais. Asante sana chief. Thank you. Si huyo chief ni Mkristo? Alimwambia ile jamaa kuuza hii Azimio ni kama kuuguza nguruwe Saudi Arabia. Akaambiwa, "Wewe chief, umekuwa mtu baya kusema haiwezekani, lazima hii Azimio tuuze. Wewe enda pale Nyeri kwa regional commissioner ukae hapo." Tumemtoa hapo kwa regional commissioner, amevaa uniform, amerudi kazi. Na kulikuwa mwingine pale Nyandarua, pahali inaitwa Shamata, amerudi kazi. Kumekuwa mwingine pale naitwa Muthea, amerudi kazi. Kulikuwa mwingine pahali naitwa Konyo, amerudi kazi. Na mimi naambia wafanyikazi ya serikali, tafadhali, serikali ya William Ruto haina haja kuhusisha nyinyi na siasa. Murudi kwa kazi, msaidie wananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi yenu. Na Your Excellency, tumekuwa na mkutano na county commissioners na tumemwambia hawa wafanye kazi na waheshimu viongozi ambaye wamechaguliwa, kwa sababu hao viongozi hata kama hupendi yeye, raia wanampenda na raia ndio wenye kusema. Kwa hivyo tutafanya hiyo mpango na county commissioners wetu. We want to work together. Your jobs are safe, lakini tutapangia nyinyi kazi ya maendeleo. Hiyo kazi ya siasa imeisha. Gavana, usijali, hiyo kifunguo nitaenda kuitisha, nipatie William Ruto akuje amfungulie stadium ndio muweze kuendelea. Wangapi wanaenda niseme nichukue hiyo kifunguo? Mnataka nichukue kifunguo?